Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa siku ya jana Rais William Ruto alifanya mkutano na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kuzungumzia ziara yake katika eneo hilo, ambapo tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto anakuja eneo la Mlima Kenya wakati ambapo kumekuwa na mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa, tukianza tu na ile impeachment ya Gachagua ambayo iliweza kuacha wakazi wa eneo la Mlima Kenya na maswali chungu nzima. Na taarifa za kuaminika zinaeleza kwamba Ruto ataanzia eneo la Mlima Kenya East ama Mount Kenya East, ambapo ataanza ziara zake eneo hilo, na ambapo wengi wanasema kwamba labda Rais William Ruto anajiri ama anakuja eneo la Mlima Kenya wakati ambapo ameona siasa zimeweza kutulia. Lakini hata hivyo tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua akisema kwamba Ruto anakaribishwa eneo la Mlima Kenya. Hii ni baada ya kuweza kumuondoa ama kuweza kuondolewa mamlakani kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ziara ya Rais William Ruto itakuwa ni ziara ya maendeleo ama ni ziara tu ya siasa? Ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kukumbana na wakati mgumu wakati ambapo atakuwa anaendelea na ziara zake eneo la Mlima Kenya, ambapo Ruto anatarajiwa kuweza kuzuru maeneo mbalimbali eneo la Mount Kenya, ikiwemo eneo la Mount Kenya East, ambapo ataweza kutembea kaunti za Meru, kule maeneo ya Tharaka Nithi, na pia ataweza kuzunguka maeneo ya Embu ili kuhakikisha kwamba anazindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ambapo Ruto tunajua vizuri kwamba kwa sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameona ni kwamba Ruto amekuwa amenyamaza sana, na sasa tunatarajia tuone iwapo ataweza kuleta maendeleo tena eneo la Mlima Kenya ama siasa zitakuwa zinabadilika. Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254 ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.